Mara baada ya kupata fursa ya kutazama shughuli mbalimbali zinazofanywa na chuo hicho tangu kuanzishwa kwake, Waziri Mkuu anaeleza umuhimu wa chuo hicho na tija yake kwa taifa.
Taaluma inayotolewa hapa, serikali inaitambua, inaithamini, inaiheshimu na tutailinda taaluma yetu.
Anabainisha kuwa serikali inatambua mchango wa wataalamu wanazalishwa, hivyo itaendelea kuunga mkono jitihada zake kwa adhima ya kufikia mahitaji ya taifa.
Tutawapa kazi ya kazi kubwa tutakayoifanya kutoka Ubungo kwenda Chalinze ya ujenzi wa barabara ya njia 6. Lazima tushauriwe na chuo chetu cha ardhi.
Wakati chuo kilipoanzishwa kilikuwa na wanafunzi 1474, ambapo 1218 wakiwa wanaume na 256 wakiwa wa kike, na programu za mafunzo zilikuwa 39. Lakini kufikia mwaka 2017 chuo kimeweza kudahili jumla ya wanafunzi 4500.
Upangaji wa miji ni moja ya shughuli muhimu zinazofanywa chuoni hapo.
Tuna wataalamu ambao wanafanya usanifu wa majengo, lakini pia tuna wale wataalamu ambao wanakadiria gharama za majengo, au kwa kitaalamu tunawaita quantity surveying.
Katika hatua nyingine, Waziri Mkuu ameonyesha kutoridhishwa na ushirikiano baina ya chuo hicho na makampuni binafsi, akidai kuwa yanaharibu hadhi na sifa ya chuo hicho.
Una sababu ya kuacha makampuni huko nje yanajipambanua kwa jina hili na hadhi ya chuo chako, alafu yanaharibu kazi, alafu tunapata kigugumizi pia cha kuadhibu wale kwa sababu ya chuo chetu ambacho tunakiamini sana.
Chuo Kikuu cha Ardhi kilianzishwa rasmi mwaka 2007 na kina wanafunzi 4500 ambao wanachukua kozi mbalimbali zinazohusiana na masuala ya ardhi, ujenzi pamoja na ubunifu wa majengo. Dar es Salaam.